Kumuuliza dada Rose kwamba huyu mtu labda una mawasiliano naye au umejua yuko wapi, au maproducer wenzio wakakupa ABCD namna ya kumpata huyu Mr. Allen.
Wote waimbaji, baadhi ya waimbaji akiwemo dada Rose. Rose ananijua, rafiki yangu, ananitaga Mama Baraka, ananijua. Na amekuwa akimuonya sana Allen. Rose mwenyewe amewahi kumuonya sana Allen kuhusu tabia mbaya hizo, atulie. Amemuonya sana kuhusu. Wanamjua. Kuna wakati mimi niko huko, wanafanya, si ndio wanaofanya naye kazi wakati ule? Wanamuona atavyokuwa na mademu akisafiri kule Msama promotion, wamesafiri kule, wameenda mikoani. Wanamuona anayoyafanya, wanayajua. Kwa hiyo walikuwa wanafahamu na alikuwa wakimuonya wengine. Na kuna siku kabisa nimeenda na namshuti Rose Muhando wimbo gani sijui. Mimi nilikuwa na vizia, alikuwa na dada mmoja aitwa Teddy. Alikuwa anataka kabisa afunge naye ndoa kanisani yule Teddy. Kwa hiyo nikawa nimevizia, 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 nikawavizia siku anamshuti Rose Muhando pa. Ndio nikafika na wazee wakambeba nani. Yule bedemu akakimbia.
Yes. Kwa kabebwa Allen mwenyewe.
Akakamatwa Allen mwenyewe. Kwa hiyo yule mwanamke walikuwa naye, nilikuwa naye, nikaja nikaambiwa yuko naye tayari, yuko na Rose pale wanashuti video. Hiyo siku ndio nilistopisha kidogo kazi ya Rose. Sababu haya mambo hayavumiliki, ni mazito.
Na yeye Rose si alikuwa anaona vitu kama hivyo, hajawahi hata siku moja kwamba kupigie Mama Baraka, bwana, kuna moja na mbili linaendelea hapa dhidi ya mumeo Allen na Teddy au na watu wengine ambao wanawaona?
Kwa wengi hawatakagi kuwa wachonganishi. Wengi wanakwepa, anakuacha tu.
Okay. Na kwa kina Msama, ushawahi kwenda kwa ajili ya kueleza hii scenario ya Mr. Allen, uone namna ambavyo wao wanaweza kuguswa kama binadamu kwa ajili ya kutoa msaada hususan kwa watoto?
Sijawahi kumfuata Msama. Sijawahi kumfuata bado, moyo huja, ila kama ananisikia hapa Msama promotion na watu wake wananisikia, wakigusa wafanye tu, wananijua, ananijua Msama, anajua Allen, anafahamu vizuri. Wanafahamu tabia zake, au kina Jimmy wanamjua Allen vizuri, yule Jimmy mfanyakazi wa Msama wanamjua vizuri. Kwa hiyo wanafahamu pia hali inayonipata mpaka sasa hivi. Kwa hiyo wakiguswa tutashukuru sana.
Bila shaka wanaweza kafanya hivyo. Na hao wote ambao unatueleza wanafanya kazi za Injili pamoja na wewe, na unatuambia Mr. Allen alikuwa akinywa pombe mara nyingine na akitumia sigara kali. Sasa napata mkanganyiko kidogo katika mawazo, huyu anatumiaje pombe na vitu vingine, ilhali bado ni mtu wa dini na maandiko yanakataa kabisa katika kufanya hivyo. Ina maana hakuongoka katika hilo.
Katika wengi wanaofanya naye kazi, sio wacha, yani wale wengi hawajui Allen anakunywa pombe. Anawaigizia mchana, anavaa vizuri kabisa yani. Mchungaji kabisa. Anaenda kazini. Akitoka pale ndio anakwenda anakunywa mapombe yake, anatulia. Yani wengi hawamjui kama Allen anakunywa pombe. Na nilivyokuwa na moyo saidia anakuwa smart. Alikuwa anakaa smart kabisa. Ndio hivyo.
Okay. Na historia yako sasa, wewe kama wewe ipoje mpaka ukashindwa kuendelea na shule ukaanza kutafuta ada kama ambavyo ulituambia mwanzo kwamba ulitoka kule Shinyanga kwa ajili ya kuja kutafuta ada hapa? Nini ambacho kilikuforce sasa utoke kule uje kutafuta ada katika maeneo haya ya Dar es Salaam?
Nilisikia Dar es Salaam waga kuna wafadhili. Huko Dar nilikuwa sijui kufikaga, kuna wafadhili wako kule, wanaweza kufadhili mwimbaji. Kwa hiyo ndio nikasafiri kuja huku nitakutanaga na wafadhili, ndio nikakutana na huyo mfadhili.
Yeah. Okay, sawa. Sasa nini ambacho kilikufanya mpaka uje huku kufanya hivyo, ukiachana na hao wafadhili, kwamba kuna mazingira yapi ambayo pengine yalileta ugumu zaidi katika wewe kusoma, pengine labda hivyo?
Baba alikuwa analipa, hali ya baba ilikuwa sio vizuri sana kifedha.
Ndio, ndio.
Kwa hiyo alikuwa analipa kidogo kidogo, wakati anakosa kabisa, wakati akaugua. Mwalimu akanifukuza, akaniambia katafute ada uje nayo. Umeona? Sasa ndio kutoka kutafuta ada, mambo yakaendelea hivyo. Kwa hiyo kwa kifupi, kwa lugha nyingine, huyo alinikatisha masomo.
Yes.
Alinikatisha, lakini bado nilikuwa tayari anisomesha alivyoniahidi. Hakuendelea kunisomesha. Maana unakatazwa kwenda kazini. Mpaka babangu aliingilia swala la kuzuiliwa mwanamke, hamna kwenda kutafuta hela, hamna kwenda kazini tena, eti wewe ukae tena nyumbani. Anaanza kuniambia hivyo, nikae tu nikaage tu. Nikabidi babangu amuonye hivyo, wewe mzee sijakuoa wewe, umesikia wewe mzee? Unaona? Kwa hiyo babangu amesupport sana mimi Mimi kuweza kuendelea kufanya ninachokifanya. Amesupport. Tena huyu amekuwa akiniambia utoki tena wewe. Kabla hii hali mnayoiona sasa hivi kwenye uimbaji wangu unavyoendelea kuonekana, kabla utoki tena, acha tu kuimba. Ulishafeli wewe maisha. Nikamwambia mwenzio mwenzako mimi naitwa Toboa Toboa. Likaja tu hapo hapo jibu. Mimi kwa taarifa yako naitwa Toboa Toboa. Yaani nikiona pamebuma hapa naenda hivi, naenda hivi huku nikimuomba Mungu iko siku nitafanikiwa.
Da. Na unasema una dada watatu. Wadogo zako watatu wako mkoani kule mpaka sasa hivi au wako hapa Dar es Salaam?
Yeah. Wadogo zangu watatu, anayenifuata yuko Moshi, ameolewa.
Yes. Yes.
Alafu anayemfuatia huyo ndo yule kwa lugha ya Kibiblia ni kahaba
Yes.
ambaye alifariki, marehemu, hayupo duniani. Alafu watatu ni Alifadhila, yuko Shinyanga.
Okay, huyo ndo ameamua kubaki nyumbani kule.
Yuko tu na yeye kwake.
Okay, sasa huyu wa pili ambaye anakufuatia wewe, ambaye ndio mlifuatana bila shaka, ambaye alifariki huyu watatu ambaye alifariki.
Sasa nikwambie tena.
Yes.
Mdogo wangu anayenifuata mimi yupo hai.
Okay.
Na sio huyo aliyetembea na mume wangu. Anayemfuata huyo sasa ndo aliyefariki, ndo aliyetembea na mume wangu.
Okay, sasa swali langu lilikuwa kwa huyu ambaye alifariki, ambaye alitembea na mume. Mara baada ya kutembea na mume Mr. Aleni, na wazazi wanajua. Tulijaribu kuambia wazazi labda kule tuone reaction yao inakuwaje. Maana kwa upande wa Aleni unatuambia uliwaambia wazazi wa Aleni na akakwambia sisi ni lazima tuzalishe sana, lakini kwa upande wa kule Shinyanga uliwaambia?
Wazazi wa Aleni hawakusema sisi lazima tuzalishe sana, bali Aleni ndo huwa anasema hivi, sisi ukoo wetu, angalia baba mkubwa, mwangalie baba, mwangalie nani, lazima tuzalishe zalishe ndo tutoe. Umeona? Ila upande wangu wanashtuka, wanaumia sana. Majibu yao ni achana na huyo mwanaume. Mwache. Nishaambiwa sana ni mwache.
Nilichokuwa namaanisha huyu ambaye ametembea na mumeo huyu, mara baada ya kugundua ile, si alirudi kule au aliendelea kubaki hapa da?
Walimsema.
Walimsema.
Hata Aleni mwenyewe siku moja alikiri mbele ya babangu mkubwa. Na kuna maandishi hapo anakiri kabisa nilifanya hivi kwa sababu kuna mtu alitumwa eti kwenda nyumbani kwetu sisi Mshenga. Akakuta akarudisha taarifa mbaya kwamba tufai kuolewa, sifai kuolewa na yeye. Kwa sababu hiyo nikatakaga Tumaini aniache, nikawa namfanyia hivi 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 hivi. Japo ni tabia zake tu. Akaomba mnisamee, aliomba msamaha fulani akawadanganya, akaja akaendelea kunitesa tena. Na siku nagombea ubunge jimbo la Kibamba, alinifanyia unyanyasaji, akanipiga, akanifungia ndani nisitoke kwenda na ndio siku ambayo nasubiriwa kwenda kugombea na Mheshimiwa Mtemvu. Akanizuilia ndani mpaka nikapiga kelele, wakaja majirani ndio akafungua mlango. Nikamwambia ananizuia nisiende kwenye kugombea ubunge huyu.
Kwa hiyo ulichukua fomu, ulikuwa ni moja kati ya watiania katika jimbo lile la Kibamba,
Ya, nilithubutu niligombea Kibamba.
na nafasi hiyo bado unatamani kuweza kuigombea tena katika 2025 bila shaka.
Naposema Tumaini rais mtarajiwa, natarajia kuja kuwa rais kabisa.
Okay, kwa hiyo kuna matumaini makubwa sana, matamanio makubwa pamoja na matumaini makubwa zaidi katika hilo. Kuna akina mama wengi sana mtaani, akina dada ambao wanapitia scenario kama ambazo umezipitia wewe, na pengine zikawa ni nyepesi kuliko ya kwako au ngumu kuliko yako, na nyingine zikawa zinafanana na hiyo ambayo umepitia. Tunawaambia nini sasa katika kukabiliana nayo?
Mimi ninachowashauri, ukiona dalili fulani za kuuliwa, za kuhatarisha usalama wako, bora uondoke, sio ndoa tena ile. Kwa sababu ndoa ni mpango wa Mungu wa furaha na amani. Ukiona hamna hivyo vitu, unamwona mtu anazinizini, Biblia imeandikwa haturuhusiwi kuachana isipokuwa kwa habari ya uasherati. Akiondoka asiyeamini na aondoke. Unaamua tu ufanye jambo la moja, unaondoka, unaacha. Kwa hiyo japo kuna kitu kimoja sikukisema nimekikumbuka na vingi, lakini nitakuwa nakumbuka kimoja kimoja. Yule mfanyakazi niliyekwambia nilimfanyia action yule, alivyoondoka, aliondoka na ujauzito. Alikuwa mjamzito tayari.
Aliondoka na ujauzito pia. Na ni wa Aleni huyu huyu.
Bado manesi walikuwa wananishangaa sana mimi. Nilikuwa nampeleka kliniki. Ilikuja nikampeleka kliniki baadaye.
Baada ya kurudi sasa baadaye kwamba mimba mimba mimba.
Ni yule wa Mbeya yule ambao umetuambia.
Huyo wa Mbeya, yeah, nilikuwa sikusema hicho. Nimemsindikiza kliniki, nimempeleka, kaandika kabisa jina baba wa mtoto Allen, kaandika. Manesi wakawa wananishangaa. Sasa kilichokuja nikaachana naye nikampotezea. Alipokuwa anahangaika na yule mtoto nikamkaribisha tena nyumbani tulikokuwa tumehamia. Umeona? Baada ya kuheshimu upendo ule niliomheshimu, akataka ageuke awe mke tena.
Tena ndani ya familia yako.
Nikafanya mpango pale haraka haraka, tukahama, tukaondoka, tukampotezea.
Na mpaka sasa hivi haujui yuko wapi.
Sijui yuko wapi, na nikuja kusikia mtoto wake kafariki. Nikuja kusikia mtoto wake kafariki, kaliugua sana kale katoto, kalikonda sana. Nikawa najibu katibu, lakini kalikonda sana, kakaja kakafariki. Kaja kusikiaga mtoto amefariki na tena mwenyewe sasa hivi hajulikani yuko wapi. Basi kwa ni mtu ambaye alikuwa hivyo tu.
Kama ni kwa mambo hayo ambayo yanaendelea kufanyika, ina maana hakuwa bize katika kumjali mtoto. Maana kama mtu unamkaribisha nyumbani na umemwonyesha thamani ya upendo wako ambao ulikuwa nayo, and still bado anataka kufanya yale ambayo alikuwepo nyuma, hapo ni lazima atamuumiza tu mtoto kisaikolojia. Lazima tu atamuumiza mtoto kisaikolojia. Okay, ikitokea labda watu wamekusaidia ambao umetamani waweze kufanya jambo, ungetamani watoto kuwarudisha Dar es Salaam au waendelee kukaa kule kule kwa bibi?
Napenda sana kukaa nao karibu. Nao wananiambia mama tuijie. Tumekumisi. Yaani wanatamani kukaa. Napenda sana kuwa nao karibu na wasome, niko nao nawaona wanaenda wanarudi. Natamani. Sasa natamani ifanyike haraka ili swala. Anayenisikiliza kama ameguswa, yeye achukue tu hatua.
Yes.
Asije akajikuta amesahau, achukue hatua anitumie kwenye hiyo namba, na nitataja na Halotel. Maana hiyo haiko mtandaoni, Halotel haiko mtandaoni, nitahitaji Halopesa na M-Pesa pia nitataja. Lakini afanye tu, achukue hatua baada ya kusikiliza hii sauti, anirushie chochote hata kama ni shilingi.